Bwana Yesu asifiwe. Jambo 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 kwa wote. Tunategemea hakika ya kwamba hii ni siku ya mwisho ya kumalizia mwaka 2025. Ni kushukuru Mungu na tunafurahia Mungu kwa uwezo wake, ndiyo maana tumeweza kufika kwa hizi saa za mwisho za kuweza kumalizia mwaka 2025. Na hatutakawia sababu tutakwenda kuimba na kusubiria mwaka ienee, lakini pamoja na hayo tunatamani tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 5 na mstari wake wa 11 hadi 12. Maneno ya Mungu tunayoyasoma yanasema hivi: nao wote wanaomkimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi walipendao jina lako watafurahia. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni sikukuu ambao ulimwengu wote wanafurahia, si ndivyo? Na tumesikia maneno ya Mungu yanasema ya kwamba wanafurahia, tunafurahia daima kwa kupiga kelele. Sijui kwa kupiga kelele mtasema ni namna gani? Mtu akifurahia kwa kupiga kelele anasemaje? Anasemaje? Nasikia baadhi wanasema wanapiga kelele kwa kufurahia, si ndivyo? Maana ni kitu ambacho mtu hakuwa anatarajia. Utasikia wakati nakwenda kufika saa 6, utasikia nini? Wengine wanapiga tarumbeta na wengine wanapiga fireworks na wengine sijui wanafanya nini, na wengine wanashangilia kwa kupiga makofi na wengine wanafurahia sana. Leo ulimwengu wote hizi saa wanasubiri waingie mwaka 2026, alafu watapiga kelele. Nani ambaye hawezi kufurahia ya kwamba amemaliza mwaka? Hamna. Kwa hiyo wote tunahitaji kufurahia na kupiga kelele, maana ni wengi walikuwa wanatarajia kufika lakini hawakufika. Ni wengi walikuwa wanafurahi, wanafikiria kwamba wataingia mwaka 2026 lakini hawakufika. Na wengine itakwenda kufika 2026 inapoanza saa moja au madakika tu, mara moja, na wengine wanafanya nini? Wanaotoweka, wanaaga, wanatoweka. Kwa hiyo ni kufurahia Mungu kama vile maneno ya Mungu yametuambia. Ni mambo mengi yalitafuta maisha yetu. Hata hivi tunasema hivi, kuna baadhi wako wagonjwa, kuna wengine wako wanalia, wanapiga kelele, lakini sisi ambao bado tunapumua hewa za watu wazima tunahitaji kushangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufurahia. Hii ni siku ambao kwako inaonekana mara ya kwanza. Ndiyo, wengine wamefanya mabonane mengi mengi tu, lakini hii inapofika mwaka mpya ni kwa neema, kama vile tu waimbaji wametuimbia, ni kwa neema tu tunafikia mwaka mwingine.
Kwa hiyo tufurahie, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitafuta maisha yetu, na wengine walikutana na matatizo kutoka wale wanaowazunguka. Wengine walikutana na mambo mengi, walikutana na shida kali, na wengine walikuwa wanafikiria huyu atanizungumza vizuri, lakini anamzungumzia vibaya. Huyu mwingine alikuwa anafurahia huyu ya kwamba huyu ni ndugu yangu, lakini anamgeuka, anaanza kumfanyia mambo mabaya. Na hayo yote kwa kuweza kushinda ni sababu ya Mungu peke yake. Kwa ulimwengu kuna watu ambao wanaishi kwa mazingaombwe, wanaishi kwa madawa ya kishenzi, wanaishi wakitafuta zile nguvu za giza, wanaishi kwa kuzingatia maneno au maonyo ya watu wanaomtumikia shetani. Kuna wengine wanaishi huku wakifurahia nguvu za giza, wapo. Lakini maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba hao wanaozingatia mambo ya giza, hao wanaoishi katika mambo kama namna hayo, hao hawawezi wakamshangilia Mungu, hawawezi wakashinda, hawawezi wakawa na mafanikio mema, hawawezi kumfurahia Mungu na Mungu hawezi kuwafurahia. Na hao hawana ushindi, lakini wale wanaomtegemea Bwana wana ushindi siku zote. Ikiwa wako katika shida, ikiwa wako katika matatizo, hao wanamfurahia Mungu na hao wana ushindi mkali. Hao wana nguvu nyingi. Na sisi ambao tunamfurahia Mungu, tunajitahidi kumfurahisha Mungu, naye anakuwa pamoja nasi na ataendelea kutupigania mpaka siku ya mwisho. Hao wanaotembelea pepo za kuzimu, hao hawamfurahie Mungu, hao Mungu hawafurahie, hao hawana mafanikio mema. Lakini wale wanaomtegemea Bwana, lazima tunao ushindi mkali, tuna ushindi toka kwa Mungu. Neno la Mungu yametuambia kwamba tunahitaji kumfurahia Mungu, maana yeye ni Bwana wetu, maana yeye ni mwamba wetu. Unapomfurahia Mungu, lazima ataendelea kuwapatia baraka, na baraka za Mungu huwa zinakaa daima siku zote kwa wale wote wanaomfurahia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na tumalizie katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 2 na mstari wake wa kwanza hadi tunafika 2. Maneno ya Mungu yanasema hivi: naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamaliza kuzungumzia kwamba wale wote wanaomtegemea lazima wanakuwa na ushindi. Wale wote wanaomtegemea lazima wanakuwa na mafanikio mema. Huyu mpendwa Hana, tunajua historia zake. Yeye alikuwa akiwa mke wa Elikana, na huyu Elikana alikuwa na mke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Penina. Na hawa Penina aliendelea kuwa na uzao, Na kama vile kawaida, watu ambao wamekuwa na uzao huwa wana furaha, huwa wanashangilia huku wakisema hakika ya kwamba sisi tumekuwa na watoto. Lakini huyu Ana alikuwa ni mcha Mungu. Yeye aliendelea kusikilikana hakika ya kwamba hamfurahishe wala hana amani. Na huyu ambaye alikuwa anaolewa pamoja naye, huyu alipendelea sana kumcheka ya kwamba hana mtoto, kumcheka ya kwamba hana chochote kile. Lakini imefika wakati moja huyu Ana akawa amechukia sana, hadi na mmeo akakuja kuona hakika ya kwamba mke wake hakufurahia, lakini mume wake aliendelea kumsifu na kumpenda. Na siku moja Bwana akamkumbuka, amemkumbuka, naye Hana akaanza kufurahia, akasikia furaha na kusikia kumpenda Mungu siku zote za maisha yake. Mungu ndiye mwenye kujibu kwa mahitaji ya kila mmoja wetu. Hakuna mwanadamu anaweza akajibu kwa mahitaji yako ya milele. Mwanadamu anaweza akajibu kwa mahitaji yako kwa siku kidogo, lakini Mungu ni wa kujibu kwa mahitaji yako ya siku zote za maisha yako. Unapomtegemea Mungu lazima utafanikisha. Kama Mungu amesema hakika ya kwamba nitakubariki, lazima ataendelea kukubariki. Na tuombe Mungu, umwambie Mungu akubariki. Endapo Mungu anakubariki, hakuna mwanadamu atakulaani. Na Mungu akikubariki, lazima utakuwa na ushindi. Mungu wetu atusaidie, atusaidie kabisa katika maisha yetu, tuishi kwa kumtazamia Mungu, tuishi kwa kumfurahia Mungu, tuishi kwa kumtumikia Mungu. Hapo uzima wetu utaendelea kuwa na baraka siku zote. Kama wewe ni mtu ambaye uko chini ya jua, kama ni mtu ambaye unaishi hapa kwa ulimwengu, tafadhali mtumaini Mungu wako peke yake. Yaani mwanadamu unaweza kumtumainia akakusaidia siku mbili siku tatu, lakini hatakusaidia milele. Lakini huyu Yesu, huyu Mungu wetu atakusaidia maisha yako ya milele na milele. Bwana atubariki na Bwana aendelee kuwa pamoja nasi, tuishi tukimtazamia, naye tukimtazamia lazima ataendelea kuwa baraka kwetu siku zote maisha yetu. Bwana awabariki na atubariki sote. Amen. Asante. Na inawezekana kwa kumalizia, inawezekana kwamba kuna kitu kimekucheza ukaacha kumtazamia Mungu.